J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 8 2024. Karibu sana kwenye Sports Info. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa kwenye update leo, mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Young Africans. Na tunakumbuka Young Africans huyu ndio bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amechukua msimu wa mwaka 2023-24. Leo yuko ugenini dhidi ya Kagera Sukari, Kagera Sugar, wana Nkurukumbi pale Kaitaba majira saa 11 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na rekodi inaonyesha msimu uliokwisha katika ungwe ya kwanza walicheza dhidi ya Kagera Sukari, Kagera Sugar walipata sare ya bila kufungana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo katika uwanja wake wa nyumbani Kagera Sukari sio mnyonge. Alama tatu Young Africans alizichukua pale Azam Complex Chamazi, katika uwanja ule ambao yeye Young Africans anautumia kama kikanuni uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo sio mechi nyepesi tukiangalia katika rekodi, lakini katika makaratasi Young Africans inapewa nafasi kubwa sana katika mchezo huu wa leo. Hivyo yeye anataka alama tatu muhimu kwa ajili ya kujihakikishia yupo katika nafasi nzuri akianza ligi kuu vizuri kabisa. Lakini Kagera Sukari anataka alama tatu au pia kupata sare kwa Young Africans ambaye kwenye makaratasi yeye ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo kupata sare kwake pia ni kitu bora zaidi. Na tunafahamu maingizo mapya ndani ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huu ni Jean Baleke ambaye tayari ana uzoefu wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amecheza Simba Sports Club, lakini pia tunamuona kama Prince Mpumelelo Dube ambaye pia ana uzoefu na Ligi Kuu Tanzania Bara, na baadhi ya wachezaji ambao wameingia wageni kabisa katika ligi kuu ni kama Shadrack Boka, lakini wengine wengi wanaifahamu ligi vizuri kama Duke Abuya, Chama ambaye alikuwepo Simba na wachezaji wengine wengi ambao wamejiunga na Young Africans. Na Kagera Sukari nao kwa upande wao pia wana maingizo mapya. Kwa hiyo tuone taswira mpya, picha mpya Ligi Kuu Tanzania Bara, wao Young Africans wakianzia ugenini. Lakini hapa niliko na maoni ya mchambuzi, kile ambacho anakiona katika mchezo wa leo. Mchambuzi ambaye nina maoni yake leo ni Hans Rafael, yeye akigusia mchezaji muhimu pale Young Africans, na katika dirisha kubwa la usajili watu walikuwa wakisubiri kuona kama ataongeza mkataba au vipi. Hapa anazungumziwa Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa msimu uliokwisha yeye ndio top scorer, yeye ndio MVP. Yeye Aziz Ki amekuwa akiamua mechi za Young Africans. Sasa Hans Rafael amemzungumzia hapa kuelekea mechi ya leo Stephane Aziz Ki. Kipi ambacho amekiandika Hans Rafael? Nitakusomea hapa, lakini pointi ya msingi kabla ya yote, kama hujagusa button ya subscribe, gusa ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Itakuwa ni vizuri sana. Udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Hans Rafael amemposti Stephane Aziz Ki ambaye huyu ni mchezaji wa kimataifa kutokea Burkina Faso ambaye anachezea Young Africans. Huyu ni MVP tunakumbuka, akiwa ameandika kwamba mechi tatu zilizopita kati ya Kagera Sugar na Yanga, Aziz Ki amefunga goli 3 na assist 1. Cha kwanza iko ambacho Hans Rafael amekiandika cha muhimu sana tukikumbuka kuhusu Stephane Aziz Ki, akisema kwamba Kagera watatamani kukutana na kila aina ya mchezaji ila sio Aziz Ki. Huyu jamaa anajua sana kuwaumiza. Yes, leo mabingwa watetezi Yanga watakuwa dimbani kucheza mechi yao ya kwanza ya ligi kuu. Sijui Gamondi ataingiaje, ila jina la Aziz Ki natarajia kuliona kwenye kikosi cha kwanza, na hii ni kutokana na quality na rekodi bora dhidi ya Kagera Sugar. Msimu uliopita nilimtabiria Aziz Ki kufunga goli 20 plus, msimu huu naona akitoa assist 22 plus. Hivyo ni kazi kwa Dube Baleke kuzitendea haki pasi zake za kipekee ziitwazo la Pausa. Huyo ni Hans Rafael, kile ambacho amekiandika kuhusu Stephane Aziz Ki, akigusia rekodi za Stephane Aziz Ki na mchezo huu wa leo dhidi ya Wanankurukumbi dhidi ya Kagera Sukari. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael kuelekea mchezo wa leo?
Yeye akimkumbuka zaidi Stephane Aziz Ki na akisema kwamba hatarajii kikosi cha Miguel Gamondi leo kukosekana Stephane Aziz Ki kutokana na rekodi bora ambayo ameitengeneza katika mechi dhidi ya Kagera Sukari akifunga mabao matatu akitoa assist moja. Lakini pia Hans Rafael akikumbuka kwamba alimtabiria mazuri sana msimu uliokwisha kwamba atafunga goli 20 plus, msimu huu anamtabiria atatoa assist 22 plus. Kazi ni kwa Baleke na Prince Mpumelelo Dube. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tunapatikana Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, tunapatikana pia Kigamboni sehemu tatu, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil Kigamboni na Kibada shule pale Kigamboni. Kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka 4 za usiku tuko wazi. Lakini pia leo kama unahitaji kutazama mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Kagera Sukari, Young Africans akiwa ugenini, pia skrini zetu zote kwa wateja wetu zitakuwa zikionyesha mechi hiyo. Kwa hiyo kama unataka kufanya huduma safi kwa ajili ya mwili wako, kunyoa, kufanya scrub, kufanya facial, steamer, lakini time unaona iruhusu, unataka kutazama mechi lakini pia huduma nyingine ziendelee, basi fika katika saluni zetu, kwa sababu kila mteja anakuwa yuko kwenye screen yake ambayo atakuwa anatazama vile ambavyo vinavyoendelea anavyohitaji yeye. Fika leo katika saluni zetu ambazo nimekutajia, lakini tembelea pia page zetu. Tunapatikana kwenye Instagram @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.